Bana. Nene Mutembei. Hapa ni kwa Mutembei shop. Na Mutembei mwenyewe ndio yuko hapo ndani. Mutembei, vipi?
Poa sana.
Naona bwana wewe uko na bidii, unafanya hii kazi 24/7, eh?
Eh, ni kweli.
Kwa hivyo una exchange na mwenzako ama ni wewe mwenyewe?
Masaa ingine usiku napata mtu wa kunisaidia kidogo kidogo, naenda napumzika, narudi tena.
Maanake binadamu mwili wachoka.
Eh, kweli.
Na watu wao wanasema kwamba maanake hii naona ni shop hapa unauzauza tu vitu vya dukani, si ndio?
Na mboga kidogo kidogo.
Oh, watu pia wakitaka muguks.
Yeah.
Iko wapi shop yako, Mutembei?
Hii ndio hiyo.
Mwelezee yule mtazamaji anakutazama iko wapi?
Hii.
Iko along Ehe.
Along Mirema Road.
Oh.
Next to Paris.
Next to Paris, eh?
Yeah.
Na hiyo biashara ikoje? Wanawake watu wengi huwa wanasema kwamba biashara ya duka ni challenging, eti faida ni shilingi shilingi.
Biashara ya duka si ni ngumu kidogo, ni venye natakanga saa ingine ujitume na uifanye ukiwa serious.
Eh, kweli. Ni ukweli.
Kabisa kabisa.
Ndio utapata, yani kama hivyo 24/7 ndio utapata.
Ndio utapata.
Lakini hivi hivi
Hivi mchana mchana huku hakunanga kazi. Tunafanyanga kazi mzuri usiku. Ndio tunapatanga wageni wageni. Sasa hapo tunapata kitu kitu pole pole tu.
Ni ukweli, maanake biashara imekuwa ngumu sana sasa hii, eh?
Yeah.
Na pia leo nazungumza kuhusu digital communication.
Yes.
Wewe uko katika mitandao kama vile Facebook, TikTok vile vijana wengi wanapenda, Instagram, uko hapo YouTube?
Niko TikTok, niko Facebook. Hizo sana sana ndizo huwanga natumia.
Atumia oh, na TikTok ama hiyo mitandao ya kijamii imekusaidia kivyovyote kubadilisha maisha yako, kubadilisha biashara yako na kadhalika?
Ah, kwa biashara kidogo kidogo TikTok huwanga natuma tu vitu twangu hapo kidogo kidogo twenye nauza.
Oh.
Ah, hapo hapo ndipo naonanga wageni kidogo kidogo. Wale wananijua wananiambia niliona kitu yako, niliona jambo yako mzuri.
Jaba eh.
Saa mnaona mtu amekuja. But si ile sana.
Si sana. Oh, hauko sana kwa mitandao. Na pia Mutembei, kabla sijaondoka, jaba imeharibu vijana wengi sana na bado mnaiuza. Ni kwa nini? Maanake kusema ule kweli nasikia vijana wengi wameharibika, ama mnauzia watu gani?
Jaba si mbaya, ni venyewe sawa, watu vijana wengi wana kazi. Sawa, wanaitumianga tu ili mtu aendelee kukua endo juu hakuna kazi.
Juu hakuna kazi, eh.
Jaba inatumikanga vizuri, inatumika na watu hata wako na kazi kubwa. Na inatumika hata na askari. Lakini ukiwa na kazi yako, jaba haiwezi kuletea shida yoyote. Unafanya job kabisa vizuri na unaendelea, hata unaongezea masaa ya kufanya kazi.
Kwa hivyo wale ambao wana misuse ni kina nani? Ni vijana ama ni kina nani?
Ni wenye wajui kuitumia, wale wanataka starehe mingi. Mtu hajafanya kazi, anaanzia starehe kutoka asubuhi Kesho unakuta hana pesa, anafikiria vitu mbaya mbaya, kwenda kuibaiba kidogo kidogo.
mpaka ya asubuhi nyingine.
Sawa, ndio tunachukiana sana.
Sana. Nashukuru kwa muda wako Mutembei. Na unifuate yangu ya kijamii, sawa sawa, eh?
Asante sana. Karibu sana.
Mtandao wa TikTok ama wa YouTube ni Cynthia Anyango into brackets Cynthy Cynthy, na katika Facebook yangu yote ni Cynthia Anyango. Kwa hivyo watu watembelee hapa, wacha niite tu base mzuri ya jaba mzuri, si ndio? Along Mirema Drive, eh?
Next to
Kabisa, asante sana, eh.